Kamishna wa gatuzi la Isiolo David Kiprop ametaja kuwa alifanya kikao na viongozi wote wa kisiasa ili kurejesha hali ya utulivu ambayo inazidi kushuhudiwa hapa jimboni, akisema juhudi hizo zimezaa matunda pakubwa. Kamishna Kiprop akiwataka wana Isiolo kuzidisha amani ili maendeleo yapatikane.
Ni uhai. Nikiulizwa pia nitasema miti pia ni uhai. Tulikuwa tunaambiwa tukisoma enzi hizo ya kwamba miti ni mazingira masafi, tukaambiwa miti ni hewa safi, tukaambiwa miti ni mbao, tukaambiwa miti ni dawa, tukaambiwa miti pia ni kuni. So miti ni kitu ambacho ni muhimu sana. Na niseme pia kwamba leo hii tunapojumuika hapa, the whole country, all county commissioners in this country have heeded the president's call to lead from the front together with yourself in ensuring that we are also not left behind as a county. I'm happy that today tutakuwa tumepanda miche zaidi ya idadi ambayo tayari ilisemekana. Bwana PS, nilipokuwa na chini ya siku nne tano hapa Isiolo, nasikia inaitwanga baptism by fire. I and my team, you remember how we were received. Lakini tunapozungumza sasa hivi hali imetulia, hali imekuwa ni kama ya kawaida. Na ningetaka kukubaliana na mwenzangu kutoka county government, Mheshimiwa Waziri wa Fedha Bwana Liban. Tayari ninapozungumza nanyi sasa hivi, PS, I have already reached out to some of our top-notch political leadership here, including but not limited to our honorable governor for Isiolo and na wale viongozi, the senator and the others. Now, Mheshimiwa PS, I have told them in no uncertain terms that tukizidi kupimana nguvu, tukizidi kupigana, Waswahili walinena vita vya panzi ni hema kwa kunguru, ama furaha kwa kunguru. Wakanena pia Waswahili ya kwamba fahali wawili wakipigana nyasi ndio inaumia. I have reminded them that Isiolo occupies a very central place in this country. We cannot speak of a country namely called Kenya in the absence of a very critical component of that country called Isiolo. This country cannot be in the absence of Isiolo. Na nikawaambia there's something they call the national cake in this country. Our fair share of the national cake is likely to go elsewhere. Kama sisi kama viongozi tutazidi kupimana nguvu, tutazidi kupigana. Tukiendelea kwa hiyo barabara, na nimewaambia we can't afford to go in that route or direction for far too long, because as we fight, the rest of this country are bolting away in terms of matters development. So I could not agree with you more, Lukman, that nchi hii ni yetu sisi sote, kaunti hii ni yetu sisi sote. I come from Uasin Gishu County, Mheshimiwa Liban. I thought before I came here that Uasin Gishu and Trans Nzoia are the most cosmopolitan counties. Little did I know that Isiolo is even more cosmopolitan than those two counties. Isiolo is actually literally the face of Kenya. I'm told even the smallest community in this country, the Ogiek, the El Molo, are represented in Isiolo. And I keep telling people that this country, Mheshimiwa PS, is enough for all of us. This country is enough for all of us. This county is enough for all of us. So one more time, I want to send a very passionate appeal to our top-notch leadership in Isiolo, including the unelected leaders, viongozi wa kidini, ya kwamba tushikane mikono, tujenge Isiolo hii kupitia kwa kuhubiri injili ya pamoja, injili ya umoja, ili tuweze kupata maendeleo. Nikimalizia PS, kwa sababu it's not my day, I am aware it is Friday.
I want to agree with the earlier speakers. Madam Head Teacher wa hii shule, if I don't push your agenda a little harder, I know I'll be in a bit of trouble. Together with the principal wa secondary school. Mheshimiwa PS, of course I've overheard you tell me that the borehole is as good as granted. Mmesikia vile nimesema? Mheshimiwa PS amesema the borehole request is as good as granted. Mheshimiwa PS, please, please, I beg of you one more time. I beg of you one more time, kindly. I know there are several requests that have been made, but kindly prioritize that request of a borehole.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.